Tuangalie Ligi Kuu Tanzania Bara sasa. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ya Yanga wameongeza kasi ya kuwania kilele cha ligi hiyo mara baada ya kupata ushindi mnono wa bao 3-1 dhidi ya Kagera Sugar. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa hii leo, Kagera Sugar ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Mbaraka Yusuf na Yanga wakasawazisha kupitia kwa mshambuliaji wao Mzimbabwe Donald Ngoma. Magoli mengine ya Yanga yamefungwa na Hamis Tambwe na mlinzi wa kushoto Haji Mwinyi akafunga goli la tatu kwa kichwa, ikiwa ni goli lake la kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Katika mchezo huo Yanga imeendelea mkosi wa kukosa penati, ambapo mlinzi wake wakati Kelvin Yondani alikosa penati hiyo ambayo ilitokana na mshambuliaji Donald Ngoma kuangushwa kwenye eneo la hatari. Huko jijini Mwanza, wanakisha mapanda Toto Afrika wamelazimishwa sare ya bao 1-1 na Azam FC. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye mvua kubwa, Azam FC walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa nahodha wake John Bocco Adebayo, na Toto Afrika wakisawazisha bao hilo kupitia kwa Waziri Junior aliyemzidi ujanja mlinzi Aggrey Morris wa timu ya Azam.